Do you know you are married? You don't know. Do you know you are married? You don't know. You are not married, eh? No, you are married. Umeolewa miaka 3 iliyopita. Hata huelewi naongea nini.
No, ulivyo redefine marriage naelewa
Unaelewaje sasa?
kwamba umeongea ukasema kwamba marriage sio lazima mwende kwenye kanisa mkavaa mashela, yeah, ni ile kuishi na mwanaume ni tayari marriage.
Okay.
Yes, so it's true.
For how long?
3 years now.
3 years, yeah?
Yeah.
I see you in marriage somewhere. For 3 years you were there. Amen. But God is speaking something dangerous to me now. Very dangerous. It's your first time here. Huh? It's your first time. Oh. God, what is this? Why are you talking to me things like this? Very dangerous. Do you know why? I am seeing a pregnant without a baby. Another pregnant. I am seeing a baby. I don't know where is the baby now. But I see another pregnant. I don't see a baby. What is this? Do you have kids?
I have a son.
You have a son? Only one. Where is the baby?
He's with me at home.
Nimesema hivi. I see pregnant. I don't see a baby. I am seeing a pregnant, but I see a baby. But I don't know where is the baby now. But I am seeing another pregnant without a baby. How many times have you conceived?
I can't keep count right now.
But before your son, you conceived before.
Yeah, I had abortion.
Aha. Without a baby. Abortion. Okay. Now, I am seeing something dangerous in the realm of the spirit. And if she is not ready to solve it now, if she's not ready to solve this problem now, oh my God. Hauzai kawaida. Nani anavuta mtoto? Nani alivuta mtoto?
Nilipojifungua huyu sasa hivi, nesi
Alivuta.
nilipusha akamtoka.
What's wrong? No. Sio sawa.
Amen. Prophesy.
Sio sawa.
Amen.
Something is wrong. But I don't know why. As I'm talking to you right now, I don't see you in marriage.
Yeah, it's true.
You are not in marriage right now.
Amen.
Now, if you're not in marriage right now, I see a challenge. I see a challenge. Excuse me, I respect. It's hard to speak a challenge. It's hard to speak a challenge. Do you know why it's hard to speak? Hauna moyo wa kutunza vitu. Unaumia sana.
It's
Once I will speak this challenge, within a short time utakuwa umeumia to the extent. Kwa Mungu amenionyesha hii shida alafu ananionyesha udhaifu ulio nao. Kwamba it's hard for you to take things. It's hard. Huwa unaumia mno mno mno, unaugua completely. Yani unakuwa ufai. Is it true? Yeah. So that's why Mungu ananiambia don't speak this challenge. Now, kama nisipoongea hii challenge, how can you solve it?
That's true.
No, you can't. You can't. It's a problem you have and nobody will solve it except God. And you know your problem.
Na unalijua tatizo lako, it's hard for you to keep hard things. Vitu ambavyo vinakuumiza huwa huwezi kuweka na hujui how to solve them, ila huwa unapata tabu, unaumia na kuugua kabisa. Now what I see right now, nikikwambia it's hard for you to keep it, utaumia zaidi na nitakuwa sijakutendea haki. Now how to solve it? And it's me who will solve the problem. How I can solve it without telling? The problem is there. Ninatatuaje tatizo bila kukwambia? Na Mungu ananionyesha udhaifu wako katika kutunza vitu vigumu. Huwezi kumanage. Amen. Because right now you are not in marriage, lakini still una maumivu.
Sana.
Eh?
Sana.
Sana. You see that? Still una maumivu. Then you can't let you, huwezi kuachilia, let it go. You can't. That's your nature. Are you a second born?
Hapana. Ni mtoto wa mwisho upande wa mama. Upande wa baba ni na wadogo zangu wengine
Wewe ni wangapi kuzaliwa kwa baba?
sita.
Kwa baba. Baba na watoto wengine before alikutana na mama yako.
Baba. I don't know about that. My mama ndio wa kwanza kabla. After my mama kuna mwanamke mwingine.
Kwa mama yako ni wangapi?
Watatu.
Kwa wasichana?
Mama ana wasichana wengine kabla ya kukutana na baba.
Alikutana na babako.
Alipokutana babangu, mimi wa mwisho.
Msichana wangapi?
Ah,
That's why I see number 2. Amen. That's why I see number 2. Kwa wasichana you are a second born. Tukiweka wasichana you are a second born. That's why I see number 2. Now, how we can solve this problem?
Amen.
It is hard to tell you kwa sababu utaumia sana. Okay, how can we solve it? How can we solve it?
Deliver.
Huh? I can do that. I can deliver her. But without telling her now.
When you pray for her, it's when now the problem will go out of her. The one tatizo la maumivu, kutoshindwa.
Atarudia tena. Yani the problem will be there again.
But with your hand, you can be a help to her. Hataumia when you declare it. Then you tell her.
Amen. Kabla sijafika hapo, nilimwomba Mungu. She's the one ambaye nilielezea kuhusu. It wasn't in the plan, lakini akaniambia anakuja kanisani.
Oh. Amekuwa kuja kanisani.
Yes.
Alikuweza kanisa gani anaenda?
Akaniambia, alisema tu kuna maombi na kuna this prophet anaomba akamfunulia something.
Oh.
Then nilipofika hapa, my biggest prayer was like, Lord, sijui nisemeje, make me believe.
Oh, ulikuwa unaomba Mungu akufanye uamini.
Yeah.
Oh.
And yani huwa nikisali Mungu ananijibu sana maombi. Hata before this breakup I prayed and it's exactly how God answered.
Okay.
Lakini bado nakuwa naumia sana sana sana.
I know.
Yes.
I know.
Whenever I pray, God answers. And there is nothing I believe kama nina Mungu na Mungu yupo nami na ananipigania. Ndio maana hata hapo alivyokuwa anatumia tuombe, I prayed sana, niliombea matatizo yangu tena pia nikamwambia Mungu, kiukweli I don't believe in prophets.
Oh, wow.
Yes.
Okay.
So nikamwomba Mungu, nikamwambia, oh Lord, make me believe. Na ulivyomsimamisha huyu, nikafunga tena macho nikamwambia, Lord, if this is it, aniinue na mimi.
Oh, wow. Wow.
Yes. Yes. So labda ungeniambia what is it? I know it's my problem, lakini through you once again I believe sitaumia.
Amen.
I believe kulaumu, najua ni Mungu ananipigania na I'll overcome it.
Amen.
So iwe rahisi pia kwako wewe kunibelieve.
From today, believe the prophets.
Yeah. Yeah, I believe.
Amen. Yes. From today, believe the prophets.
Amen. Kwenye Biblia kuna kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini kwenye Biblia hakuna kitabu cha Matendo ya Manabii. Sasa kitabu cha Matendo ya Manabii akikuandikwa, ila ndio hiki ambacho sasa hivi kinaendelea. Yaani hiki ambacho tuko nacho sisi, hiki ndio kitabu cha Matendo ya nini? Ya manabii. Sasa Matendo ya Manabii ndio haya. Believe the prophets. Amen. Once you believe the prophets, God will speak to you. Okay, kuna manabii wazuri na manabii, how can you identify them? Yesu alijibu in a very simple way. Alisema utawajua kwa matunda, sio matunda yangu. Their fruits. Kwa hiyo ina maana kuna matunda ya Kristo yanadhihirika na matunda yao yanadhihirika. Amen. Sasa I don't know mimi na deliver matunda yangu au ya Kristo. I don't know. Lakini wewe ndio mwenye kupima kwamba this man is a prophet. Amen. Na wewe ndio mwenye kupima kwamba no, Prophet Richard is not a man of God. It's you. Utanipimaje? One, my teachings. Second, my prophecies. Tatu, deliverance that I do. Amen. Nne, character. Tabia tu na mwenendo wa maisha ya prophet, you'll not kwamba this is a man of God. Hallelujah. Siku moja kuna mahali ulienda ukaenda kupima afya yako. Amen. Ulipata majibu. How was it?
Yalikuwa good news.
Yalikuwa good news. Okay, let's leave about it. Let's talk another thing. Amen. Let's speak another thing. Kwa nini nimesema ulienda mahali ukacheki afya yako, kuna kitu kuna wasiwasi nacho. Unajua Mungu anaweza akaificha aibu bila wewe kujua kwamba amekufichia aibu. And why? It's because God is the God of love. Kama Mungu anampenda mtu, kuna mahala unaweza ukapita penye tatizo, Mungu akakuepusha tatizo without you knowing. Mwenzako alipima afya yake. God is the God of love.
Yeah.
Ninaona wakati mwenzako yuko na wewe, still kulikuwa kuna mtu mahali. Alikuwepo na mtu mwingine mahali. Nini kilikuwa kinaendelea? I don't want to speak about it. Wewe naye kwa nini mme break up?
Ni yani this final breakup ni kwamba niliona kabisa hapa sio mahali pangu.
Nini kilikufanya uone kwamba sio mahali pake? Financially the guy was not okay.
That was never a problem to me.
What was the problem now?
Love, I could say. I felt not loved, not cared for.
Why? Not love, not care.
He could tell me at times. Ilifika kipindi alikuwa ananiambia just do whatever makes you happy. Tulee tu mtoto.
I see a woman somewhere. Wakati huyu mtu yuko na wewe, kulikuwepo na mtu mahali. Amen. And for one way or another, I congratulate you for the breakup. As I am talking to you now, your man is not okay. Even if he was not okay while he was with you. There is a problem somewhere. Na mimi huwa ninaongea ukweli. I don't know, maybe that's my problem. Naongea ukweli. Nimejua kwamba ulikuwemo kwenye, you were married 3 years. Na ndani ya hiyo miaka mitatu, the problem was there. But why you okay?
Why you okay?
I've got the answer, Prophet.
You've got the answer.
Juzi, kwa sababu we had to finalize the breakup. Mimi nilimwacha hapa nikaenda Arusha kwa my sister. Then nikaenda Moshi ili kuambia wazazi wake I cannot do this anymore. Yeah, so alikuwepo pale na so I had to sleep pale na mtoto kwa sababu na mtoto pia we had to sleep pale kwao. Then kwenye kabati lake nikaona HIV, sorry, HIV ile, he's a doctor. Nikaona yani ile ya kupimia ni vidude fulani vitu ya sikuelewa, I was like,
Oh, au kuwa unajua kwamba kwa nini kuna testers inside.
sikuelewa. Yeah. Then I just assumed he's a doctor maybe.
Oh, very sorry. That's why, listen, the guy knows that I've got a problem. Love disappeared. He knew that I have a problem. The love disappeared. And he knows where the problem is from. He gets the problem from somewhere and he knows it. That's why I said, I see a problem somewhere. But you are not a person to take things. He knew that I have a problem. What to do? Love disappeared. Ulipokuwa mle ndani miaka mitatu, he was there and the problem was in. Why you okay?
Jesus.
Ndio maana nimesema Mungu anaweza akakufichia aibu without you knowing.
Yeah. Amen.
How can it be possible? Mwanaume akamwambia mwanamke, do what will make you happy. What is it? Alafu mwanaume ambaye umezaa naye mtoto, mna miaka 3, una mtoto naye, anampenda mwanaye. What's wrong?
In fact, he was trying so hard to push me away. And he could do everything.
To push you out.
Hadi alikuwa ananipiga, ananifukuza.
He knows, alikuwa anajua kwamba I have a problem. Ili wewe usijue kwamba the man has got a problem. Afanyaje? Go out. Go out. Go out. In order to protect himself. You understand? Himself. Ili kujilinda kwamba huyu mwanamke asije akajua kwamba I have that problem, let her go. Kwa anakusukuma utoke kwa sababu anajua kwamba I have something wrong. He knew it. Na mara nyingi alikuwa anatamani, anajitibu, anajitibu, anajitibu. Okay, let me remind you one thing. Kuna kipindi alikuwa na afya nzuri sana. Kuna muda mlikuwa pamoja nani ukakuta na dhoofu tu. Anapungua sana. Unakumbuka? You remember, eh? Okay. Kile ndo kipindi ambacho alinote kwamba I have a problem.
Amen. Prophet.
Now, nifanye nini? Na I'm telling you, hawezi kuja kuoa, hawezi kuja kuwa na msichana, hahitaji kwa sababu ameshakata tamaa. Yaani ameshakata tamaa. Sasa hivi hata vitu vyake vingine anafanya ili mradi bora viende. Kila kitu anachofanya yani bora viende. Anaweza akalala hata asiende kazini siku mbili, akiamka it's okay, yani kwa sababu yuko exhausted kwenye mind. Totally confused. Sasa afanye nini? Nothing to do. I have problem. Nikifanya kazi haina maana, nikifanya hiki hakina maana, nikifanya hiki hakina maana. What to do? What to do? You see, prophetess, I didn't want to speak this now.
No, I'm fine, I'm fine.
It's a problem.
I'm fine.
But it is for better. She knows the truth.
Yeah, I'm fine.
You're not okay. Look, you're crying. You're not okay.
No, I'm just amazed by God's.
That's why I feared. Remember, before I told that I saw you 3 years ago in marriage, but you are not in right now. Now, me, I know the problem why you are not in. It's not you. Mm-mm. You love your husband. You need him now. You don't know why your marriage ended like that way. You don't know. But I know the problem. Sasa ulipoona hivyo vitu humo ndani, kwani hukuona panado?
Eh? Kwa nini ukuona paracetamol, unaona vya kupimia hilo tatizo? Eh? What's wrong with this man? Na kwa nini viwe viletee HIV testers for what? Anakuambia tu, you know I'm a doctor. Ah, bana doctor, ungeleta hata sindano basi nyumbani, hata ungekuwa angalau na dawa huko ndani. But why that? Forgive him. But love him. Hata ukiongea naye ukimwambia sasa hivi bwana nenda kapime tatizo fulani, anaweza kukuua. Anaweza kukuua. Kwa sababu anajua unajua na hataki mtu ajue. Now he is staying very far from his family. Anakaa mbali na familia. Hataki mtu yoyote ajue chochote kwenye maisha yake sasa hivi. Maisha yake, okay, look it. Even friends now, they're not there. Eh?
Anawatenga.
Anawatenga marafiki zake. Kwa sababu, okay. Mimi ningekutana na mume wako ningemfanyia counseling.
God, he needs it.
Being affected is not a problem. Amen. Being affected is not a problem. Lakini tatizo ni wewe unalichukuliaje hilo. It's a problem. Tatizo ni wewe kufikiria kwamba I'm affected. That's a problem now. Lakini if you are affected and you don't take it, it's not a problem. But if you start to think about it, ukaumia, ukaanza kuwaza, ukifikiria watu wanakufa wanazikwa, ukifikiria kwamba hivi mbona watu wote wanakwenda, kuona mimi na tatizo langu nikifa nitakuwa pale, you die tomorrow. Amen. But if you don't take it as a problem, you live long. Now, I deliver you today.
Amen.
Whether hilo tatizo liwe limejificha kwako ama ulipokuwa unapima lilikuwa halija erupt, I am going to break it now.
Amen.
Mwanaume hana sababu ya kukuacha. Hana sababu. You are a good woman, a good girl, loved one, unapenda familia yako, unafanya kila kitu nyumbani as a mother. Kwa nini anakuacha?
You know.
You don't know. Now you know now today you know why he's leaving you. Amen. Why he's leaving you? It's because of this.
Amen.
It's because of this. Na ameshakuwa mzembe. Yaani ni mtu ambaye ame give up.
Yeah.
Amekata tamaa, let it kitakachokuwa kiwe. Maisha yaende. Look, look, look it. Daktari mwenye kukanseli watu anashindwa kukanseli yeye mwenyewe. You see? Kwa nini? Kwa sababu amepatwa na tatizo ambalo hakutegemea kama angekuwa nalo. Amen. Na familia yake haijui. Hata ndugu zake wanaumia, kwa nini mna separate?
Yeah.
Na hawajui reason. Lakini yeye anawaambia ndugu zake, mimi ndoa hii hapana tena. Akiwaambia tu, tuambie shida, hasemi. Hakuna strong reason ya wewe na yeye kuachana.
The dad said.
Eh?
Babake ndo alisema hakuna any strong reason.
Okay, kwa mfano, ingekuwa ni shida ya kawaida today, you are okay to go back to your husband. Do you see? She's okay. Anampenda mume wake. Lakini to him, go. Why? I want to protect myself. Kwa sababu huyu akijua, ndugu zake wote watajua, ndugu za huyu watajua, na watu wengine watajua. Okay. Anataka kulinda heshima yake kwamba bora ionekane tuliachana. Full stop. But he is doing good. Amen. Anafanya vizuri to protect you and your child for your future.
Amen.
Yeah.
There is something he said after the breakup. Okay, he said some hurtful words sababu anajua mimi hata kama aki break up na mimi I would still go back. Ila let's get back together hivyo. Then after the breakup we were fine, tulikuwa tukiongea vizuri. Then akawa ananiambia about his progress, kuna hela amepata fulani. Then he said one word, "My son, you'll be fine."
My son, You see?
You will be fine.
He said, my son, you'll be fine. Kwa sababu anajua kwamba I'm not okay. Anything can happen anytime. I will die anytime. Now, my son, you'll be okay. He knows that he has got a problem. Oh, excuse me. I'm not prophesying to you. Okay. Excuse me. Do you know somebody, Eric?
Eric.
Who is Eric? Who is Eric?
I know some Erics. Sema sio wale wote ambao there is Eric Goldberg.
I'm saying Eric.
Is it Eric or Henrik?
I see something like Eric or Henrik.
Henrik is my brother.
It's your brother.
Yeah. Henrik.
The name of your husband?
He's called Harry Kiangi. Kiangi.
What?
Kiangi.
Kiangi who?
Harry Marenda.
Harry.
Yeah.
It's only Harry.
Yeah. It's the name that I know.
H A R R Y. Harry.
Yeah.
Oh, kuna neno baya limenijia lakini ngoja nimwombee apokee uponyaji aliko kupitia wewe. Let him be okay in the name of Jesus. Hallelujah. Even though you are not going to be together again, but for his sake, let him be delivered.
Amen.
Amen. Let him be delivered. That's the reason why your husband doesn't love you again. And receive it. Amen. It's for your better. And it's for the betterness of your kids. Hallelujah. Love your husband. Love your kid. It's a son, right? It's a son. Okay. Love your son. I am going to pray for you. Your daughters right now. We glorify you, Holy Spirit. Let your power deliver them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I release fire of Holy Ghost in the mighty name of Jesus Christ. Fire of Holy Ghost in the name. I rebuke you, demon. I rebuke you, demon. HIV. HIV. I command you. I command you. Now. Now. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Let there be light. Let there be light. Fire in the name of Jesus Christ. Be delivered right now. Right now. New blood, new blood, new blood, new blood, new blood, new blood, new blood. Fire in the name of Jesus Christ. Come out now. Come out now. Come out now. In her bones. In her bones. Come out now. Come out now. In her vein. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let her be free. Let her be free. Let her be free. Let her be free. You demon go. You demon go. You demon go. You demon go. Go. In Jesus' name. Come out. Quickly. Go in the name of Jesus Christ. I release supernatural healing, supernatural deliverance, supernatural healing. Right now. Right now. Right now. Right now. Fire in Jesus' name. Go in the name of Jesus. We speak healing. We speak deliverance. We speak healing. Na kwa mtoto pia. Na kwa mtoto pia. Na kwa mtoto pia. Fire in Jesus' mighty name. Fire in the name of Jesus. Let the son be free. Let the mother be free. In the name of Jesus. I pray for the husband, O Lord. Deliver him right now, wherever he is. Deliver him, Almighty God. Let him be free.
Let him be free. Let him be free. I change his blood to your blood, Almighty God. I change his blood to your blood, Almighty God. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Holy Ghost.